Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya nge. Kuungana na mtu. Kufikisha taarifa ya jambo sehemu husika. Kumjulisha mtu jambo unalolijua. Kutumia dawa ya kupunguza maumivu. Kupata maelekezo muhimu. Maelewano yako na mtu yatakuwa sawa. Kuiondosha fedheha kwa mtu. Kumtetea mtu. Utakuwa mwenye nafasi kubwa kushughulikia jambo. Mgogoro fulani kuisha. Jambo la urithi au mali kujadiliwa na kuwekwa sawa. Kukubaliana kitu muhimu na mtu. Nyota ya kaa. Kuacha kujifariji sana kwa kitu ambacho huna uhakika nacho. Utajua kitu usichokijua. Watu wengi kusikiliza kauli yako. Mpendwa wako kuwa karibu na wewe sana. Utahamisha kitu sehemu nyingine. Kupatiwa kitu bila malipo. Utaondokana na hali ya usumbufu fulani. Nyota ya samaki. Kuona ndege wengi wakipaa. Unajulisha usalama, ulinzi na baraka katika kipato. Kugawanisha kitu kwa watu wengi. Kutafuta kitu kilichokuwa sehemu iliyojificha. Kuhisiwa vibaya. Kwa mwanamke utakuwa mwenye viashiria au dalili za ujauzito. Hamu yako ya kitu kuisha. Nyota ya punda. Utamfikiria mtu huku moyo wako ukikuuma. Kupanga matembezi na mtu. Mtu kukuwaza sana. Utajihisi hali ya kumkumbuka pia mtu huyo. Kuongea na mtu kwa sauti ndogo sana. Kutangaza biashara yako. Kumuuguza mtu. Nyota ya mshale. Kuungua. Kumsamehe mtu kwa haraka. Kupita sehemu na kuhisi kama umeitwa. Baadhi ya watu watakuwa wenye kujirudi kwako. Kuambiwa jambo utakalolipokea kwa uelewa mkubwa. Kuhisi umepishana na kitu ila huna uhakika. Kuongeza bidii katika sanaa yako au jambo ulipendalo. Nyota ya simba. Kumpatia mtu kiasi cha pesa. Epukana na majibizano mabaya na mtu. Utapenda kuwa pamoja na mtu sana. Kitu kupotea. Kumfahamisha mtu jambo ila atakuwa yuko kimya sana. Kuhakiki jambo. Utapendezwa na kitu. Kazi yako itakuwa na ugumu ila zidisha kupambana. Maadui ni wengi sana. Nyota ya mizani. Watu wanafiki utawaondosha karibu yako. Utafanya kitu mbele ya mtu ili kumjuza kwa vitendo. Utaanza kuwa makini na vitu vyako. Kusoma ujumbe na kuufuta kila unapotumiwa. Utaujua uchonganishi wa mtu. Mawasiliano na mtu yanakupa amani kidogo. Utapata taarifa ya mtu kujihuzulu au kuacha kitu. Utakerwa na uraibu wa mtu. Nyota ya mapacha. Kutimiza lengo lako kwa mtu. Kufuta vitu vingi kwenye simu. Mtu atapanga jambo muhimu na wewe. Kujihisi hali ya kichefuchefu. Moyo wako kukinaishwa na kitu. Kuamua kufanya jambo kwa usiri. Kupata hali ya homa za usiku. Kujitenga na mtu. Nyota ya ndoo. Baadhi yenu kupona maumivu fulani uliyopitia. Mtu anatamani kuongea na wewe ila anasita. Kupata pesa asubuhi sana. Kuaminiwa. Kukabidhiwa kitu. Kufahamu changamoto anayoipitia mtu. Utasoma kitu kwa muda mrefu. Kufuata hatua mpya unayoifikiria kuitenda. Nafasi nzuri kuipata. Wachache wenu mtapata hali ya kuumwa au kujihisi yu mgonjwa. Nyota ya mbuzi. Kumwelezea kitu mtu unayemwamini. Kutokubaliana na jambo kwa haraka. Utahisi kitu kitakachokuwa sahihi. Mtu atakueleza jambo ambalo hutoliamini kwa haraka. Utasikitishwa na kitu. Utaielewa hali anayoipitia mtu. Kusifiwa au kupata pongezi. Nyota ya ng'ombe. Kuyakumbuka sana maneno ya mtu. Kuhisi siku imejirudia kwa matendo fulani kufanana. Kuongea kwa jazba na mtu. Kupendezwa na kauli ya mtu. Kufikia hatua nzuri kwa jambo.
Maono yako yana usahihi kwa kitu fulani. Kujihami kwa jambo. Kumwitisha mtu kiasi cha pesa kwa jambo fulani. Moyo wako kuridhika. Mtu ataonesha hali ya kukupenda sana. Nyota ya mashuke. Kufahamu kitu kutokana na maelezo ya mtu. Kufurahi kuonana na mtu fulani. Utakaa na kuwaza mazuri. Baadhi yenu mtakuwa na hali ya ugumu kidogo, hasa kwenye kipato. Hivyo mambo yako mengi hayatokuwa sawa. Mtu kukufedhehesha. Kufuata kanuni au jambo muhimu. Kifua, mbavu na mgongo kuuma. Utamsaidia mtu. Kujiwazia katika namna fulani ya maisha utakayokuwa nayo. Mtu kukuwekea kifundo moyoni mwake. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.